Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 5, si ndio?
Yes. Amina.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Amen.
Halo?
Amina, amina.
Ngoja nikwambie. Unapoenda kwa Yesu unakwenda na vifungo vyako Yaani ukikutana na Yesu uso kwa uso, cha kwanza anachokifanya, anakata vifungo vyote.
vyote. Yes. Amen.
Alafu anakuweka huru.
Amen.
Alafu anakuambia sasa
Oh yes. Amen. Amen.
Huwezi kumfuata Yesu kwa vifungo.
Yes.
Yaani ukitazamana hivi anakuondolea vifungo vyote.
Yes.
Alafu anakuambia nifuate.
Amen.
My goodness.
Oh yes, amen. Amen.
Wewe sikiliza alichokifanya kwa Petro, ile sura ya tatu. Yesu alimpenda Petro before. Hallelujah.
Amina, amina.
Wengine wote hawa hakuwafanyiaga kama alivyomfanyia Petro.
Yes.
Yesu alimkuta Petro kwenye mazingira makubwa matatu. Zingira la kwanza alimkuta Petro kwenye kukata tamaa na hataki kitu.
Yes.
Zingira la pili alimkuta Petro akiwa maskini wa kutupwa.
Yes.
Si unanielewa vizuri?
Amen.
Lakini zingira la tatu alimkuta Petro kwenye mazingira ya kutotaka kujifunza wala kusikia chochote kwa mtu mwingine.
Yes, amen.
Mambo mangapi?
Matatu.
Haleluya.
Amen.
Jamani, nimekata tamaa. Jamani, ni maskini. Alafu nimefika kiwango ambacho hanitaki kujifunza tena. Anaona yani hawa manabii ni sawa na yule wajana.
Yes.
Si ndio watu wengi tulionao sasa mtaani?
Ndio.
Si ndio?
Ndio, ndio.
Alimkuta Petro kwa namna hiyo. Si unanielewa?
Amina.
Hebu soma hapo usikie.
Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
Sasa Shikilia hapo. Biblia inasema makutano walimzonga na yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa
La Genesareti.
Genesareti, sijui something sijajua huko. Si ndio?
Yeah.
Kwamba yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa na anafundisha vizuri.
Yes.
Na makutano anamzunguka na anafundisha vizuri.
Amen.
Lakini kwa nini alienda kwenye ile ziwa ambapo Petro ndo alikuwa anavua samaki na ndio lilikuwa kokola la Petro? Yaani alikuwa anavutia nyavu pale. Yaani kwa mfano Kindai, kuna wavuvi wanavuaga upande wa huku, wengine wanavuaga ng'ambo nyingine ya kule. Si ndio? Sasa kwa nini Yesu aamue aende ng'ambo ya kule kwa wavuvi wa kule, asije ng'ambo ya huku kwa wavuvi wa huku? Sio, unanielewa vizuri?
Understand.
Mimi naambiaga watu, mimi nikikutanisha na mtu, yaani mimi nikikutanisha na mtu yeyote, utafanya vyovyote utakavyofanya, ila nitakutengenezea mazingira wewe ndio uondoke, ila mimi nisikuondoe.
Amina.
Kwa sababu sitaki kile, yamkini umekuja na baraka.
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Sasa nikikutimua maana yake naondoa na ile, ila ukiondoka wewe kwa kutaka, baraka itabaki kwangu, ila wewe utaondoka.
Yes. Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe utafanya vituko vyote kwa Pastor Philip, nitakuangalia tu. Mwisho wa siku utaamua kwenda.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nina uhakika utaondoka kama ulivyokuja, ila huwezi kuondoka na baraka ambayo Mungu alikusudia ukutanishe na mimi.
Amina, amina.
Huwezi kwenda nayo.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasimama, Biblia inasema akiwa kwenye kando ya ziwa Genesareti, akafundisha makutano, lakini inaonekana, yani kwa hii ni logic tu, si ndio?
Genesareti.
Si swala tu la kufikiria kwamba inaonekana wakati anafundisha akili yake yote ilikuwa kwa jamaa alikuwa anaosha nyavu. Yaani Yesu anafundisha, lakini akili yake yote inamwaza Petro. Aliona huyu jamaa ana kitu, si ndio?
Amen.
Ila ana kamba hizi, kukata tamaa, umaskini na kiburi. Hataki hata kusikia chochote. Endelea kusoma.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa.
Swala la pili, aliona vyombo vingapi?
Viwili.
Ehe.
Lakini wavuvi wamechoka, wanaosha nyavu zao.
Kuchoka ni kukata tamaa.
Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Kulikuwa na vyombo vingapi?
Viwili.
Ila yeye akachagua cha Petro Simeoni.
Oh yes.
Maana huyu jamaa pamoja na udhaifu wake wote ni peke yake ambaye ndo alikuwa na uwezo wa kupata ufunuo Yesu ni nani. Wengine wote hamna kitu.
Amen. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Yes. Yaani Yesu akamwambia kwa hakika yeye ndio mwenye funguo.
Amen.
Akifungua bahari samaki wanajaa.
Amen.
Akifungua ardhi mazao yanajaa.
Akifungua anga mvua inashuka.
Amen.
Akifungua kila mahali baraka inamiminika. Akiwa na hakika akamwambia, baada ya kuchukua chombo akakaa akahubiri, baada akamwambia okay, hebu nendeni kule ndani mkashushe nyavu.
Amen. Nyavu zenu.
Sasa hapo ndo pazuri sasa kwenye jua, njoo kaa hapa. Nani alikuwa amekaa? Da Sophie. Okay, sawa. Sophie, jua halimuumizagi. Na bado. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaingia kwenye chombo cha Simoni akamwambia, sasa wewe chukueni chombo. Sasa baada ya kutumia chombo kile akahubiri. Yesu alikuwa anatafuta namna ya kumtafuta Petro. Haleluya. Akajua huyu jamani nikimwambia kuanzia leo wewe utavua watu, akiwa na roho ya kukata tamaa, akiwa maskini na akiwa hataki kufundishika, atanikimbia.
Yes.
Kwa sababu itafika wakati, kwa sababu kuna siku aliyo kumuuliza, samahani bwana, hivi wewe tunakufuata kila siku asubuhi na jioni, mchana na kila wakati, sasa hebu tuambie huko mbele tutapata nini? Yesu akamwambia, sasa mtajuaje? Kwa sababu shomoro wana mashimo yao wanalala, mbayuwayu wana viota, lakini mwana wa Adamu hana hata pa kulaza kichwa brother.
Yes. Vyao.
Yaani maana yake alikuwa anajua akili ya huyu jamaa inataka kurudi ziwani, si ndio? Kwa ili jibu ambalo Yesu alimjibu logic ni jibu ambalo linamwambia sasa wewe amua moja, tunaendelea na safari ama unarudi, si ndio?
Amina. Yes. Ndio.
Si kama unanielewa vizuri?
Amina.
Ambia kama unataka kurudi rudini. Akasema twende wapi bwana? Kwako kuna kila kitu. Akakumbuka huyu jamaa, wakati sina samaki hata mmoja, aliniambia weka nyavu hapa, nikavua samaki mpaka nikachanganyikiwa.
Yes.
Huyu jamaa huko mbele, kama katikati ya bahari isiyokuwa na samaki alinipa samaki, na leo tunatembea inaonekana hana kitu, kule mbele tutavua samaki wengi.
Amen.
Ana uwezo wa kufanya chochote muda wowote, na chochote kikatokea muda wowote.
Amen. Wote. Amen. Amen.
Si unanielewa vizuri?
Amina, amina.
Kwa Petro, kwa sababu ni mtu kujitwisti haraka, akajitwisti chap. Akasema kama tulivua usiku kucha hatukupata samaki, ndani ya dakika 10 nyavu zikatoboka na samaki. Maana huyu jamaa tunakuelekea anaweza akafanya chochote.
Yes. Amen. Amen.
Si kama unanielewa vizuri?
Yes, sir.
Na kilichokuwa kinanifurahisha, Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake, alikuwa afanyia miujiza kwao.
Amina.